Hali ilikuwa ngumu mno, haikuwa ngumu yani, kuna muda wa machozi na kuna sasa hivi ndo nimefika kwenye muda wa furaha, lakini haikuwa rahisi.
Mm. Mm.
Nilianza nyumbani kwangu sebleni, nilikuwa nauza biashara zangu sebleni, lakini mpaka nikapata eneo na sana mimi nimesimama sana mitandaoni.
Mm. Mm. Mm.
Biashara yangu nimeianzia Instagram, mpaka leo niko Instagram.
Mm.
Yani mimi akaunti yangu ilianza na zero.
Mm.
Kwa hiyo sio akaunti ambayo nilinunua, yani ilianza mwenyewe ndo nilianza na follow zero mpaka sasa hivi na 193, yani kama 193,000.
Mm. Mm. Safi. Na 93 eh.
Yes.
Ambao ni nzuri kwa biashara tu, uweki udaku humo.
Yaani wewe
Biashara
Umenielewa vizuri?
unaposti biashara tu.
Eh. Safi kabisa. Mara ya kwanza kabisa ulikuwa mfanyakazi wa kazi za ndani.
Ndiyo.
Oman ilikuwa. Na Oman ulipigika, walikuchapa kweli kweli huko. Ugumu wa Oman tunaosikia ni kweli?
Kiasi chake.
Eh.
Unajua mimi nimekutana na vitu lakini sio hivyo, yani kama wenzangu wanavyokutana navyo.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa hiyo tunatofautiana, na kama sijawahi hata kushuhudia kwamba hayo yanayosemwa nikashuhudia kweli hili
Mm. Mm.
Linafanyika.
linafanyika. Unajua
Mm.
Mm.
usidanganye, ila kusikia nasikia na
Mm.
Mm.
naona pia huyu ametuma, huyu amefanya hivi.
Mm.
Kwa hiyo ni kuomba Mungu, mtu kama anaamua
Mm.
Mm.
kujitosa, mimi naamini hayupo aliyefanikiwa kama sio risk taker.
Mm.
Mm.
Kila aliyefanikiwa ni risk taker.
Ndio.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo ile hali ya kujitoa, na mimi waga nawaambiaga watu, kubali kuishi mtumwa ugaibuni, uje uishi malkia ama mfalme nchini kwako.
Mm. Mm.
Mm.